A very good morning, good afternoon, and good evening from wherever you are watching. Welcome back to Vito Africa. This is the second edition of People, Power and Politics, brought to you by Emmanuel Gona. And of course, this is the second day of 2023. Of course, your guess is as well as mine. Si tunajua mambo ya siasa, uongozi, hizo ndio zimetufikisha kwa hii kipindi. So 2022 Kenyans tulivote, and of course most of us wakati mwingi tuna vote because tumeambiwa tukavote. We do not know what we are voting for. Hatujui tunataka nini. We do not know the manifestos za hawa wasee. Tumeenda tu tukapiga kura. But one of the most important things zenye tunatakiwa kuziangalia kwa sasa at the manifesto. Kila mtu alikuwa na manifesto yake kwamba if I am voted in, I'll do this and this and this. That is what now we are supposed to look at. Alafu uiangalie na ujue how best you can align yourself in that manifesto. Otherwise utajipata hapo useme, hey, 5 years si nyingi. Believe me you, 5 years ni nyingi. We, acha mchezo, 5 years ni nyingi. Imagine sahii we have 360 something days ndio tufike the other year. Alafu sasa another 360 and hey, hizo 5 years are very many. So what are we supposed to do? One, tutafute hizi manifesto kama ziko. I know for the presidents, members of parliament, hizo ni rahisi kupata. Though in some areas, member of county assemblies, unaweza kosa hizo vitu. But you're supposed to be very close, a close associate na wale MCAs pale kwa mtaa na wale walikuwa wakifanya campaign, so that ujue priorities zake zilikuwa gani. Usiwahi kaa ukasema sasa hawa jamaa wametengeneza barabara hapa kwangu na mimi sikutaka barabara. What you should do, tumesema align yourself along the manifesto zenye ziko. Kama wasee wanatengeneza barabara karibu na wewe, why don't you think of maybe uanzishe hata kashop hapo, kakafe? Kuna wale wenye wanatengeneza barabara watakuwa customers wako wa kwanza hao. Still ile road ikifunguliwa, hiyo ni biashara itakuwa imefunguliwa. So you are supposed to align yourself sasa in everything that imetajwa katika zile manifesto. Lazima kukuwe na opportunities. Let us just forget ile story ya kwamba because I didn't vote in this guy, hakuwa na manifesto poa, sijui nini nini. Tuachane kabisa na hiyo story. Let us make sure that tunatafuta the opportunities zenye ziko, zile zenye wale wafuasi walikuwa wanaziona. That is exactly what we should be looking at right now, because hakuna pahali kwengine tunaenda, ni hapa hapa. So this is our business. Lazima tujialign vizuri na tusonge mbele. Kitu ingine ambayo tunatakiwa kujipanga pia nayo vizuri ni hii moja tu ya maisha kuwa ngumu. Of course, tulikuwa tunasema kuna issues hapo, maybe campaign, sijui tukasema pesa imezuiwa mahali fulani, sijui nini, story mingi. Lakini pia si time ya celebration, si tulijirusha wase. Na ukijirusha vile si ni pesa umetumia. Anyway, hiyo si issue kubwa. Now you understand that subsidies zimetolewa. Like sahi school fees nasikia zimepanda ile noma. Sasa kwa sababu zimepanda, ndio what are you supposed to do? Huwezi sema watoto wasisome, si ni hivyo? So let us look at the best way again hapo ya kuhakikisha hizi vitu tuna sort. Of course, usiwahi danganywa na mtu. Hii kitu hata ikiwa vipi, kusurvive lazima tutasurvive. You remember 2 years ago ilikuja COVID. What happened? Tukaambiwa hiyo iko mbaya nini nini. In fact, kuna watu walikuwa wanakufa vibaya. Some other countries we were actually worried, tunajua in the next 6 months or so tutakuwa sisi wote tumefagiliwa. But God si ako poa. Ametusimamia, ametusaidia. Imagine tuko hivyo, ametupigania ile yake yote yani. Na tumesurvive, tumefika hadi sasa hii. So hii kitu ya sijui ilikuwa hard, sijui nini nini nini, hiyo tunaachana nayo. Kitu ambayo sasa hii nataka uniambie wakati tukisonga hapo kwa comment section, wewe unafikiria, do you know the manifesto zenye ziko? Zile manifesto zenye zilikuwa wale wenye walichaguliwa sahi. Achana na wale wenye hawakubahatika kuingia katika uongozi, wenye walichaguliwa sahi. Do you know any of their manifesto? Wanasema nini? From the president, let us just share, because of course kuna wengine wetu hawajui. Let us just share if you remember any of the manifesto zenye ziko, kama ni ya gavana wako, ni ya nani wako, just share Of course tukishare maybe tunaweza jua pengine kaunti fulani na kaunti fulani tunafanya ziko tu pamoja, so we can do even some other businesses za intercounties. Ni hivyo. Na wakati tukisonga, because kuna kitu ingine hapa tunaongelea saa hii, kama kuna mtu haja subscribe, kindly subscribe hapo, na pia ukumbuke kuna kufanya nini very kuna Facebook page pale inaitwa Vito Africa. Pale Twitter unatupata @VitoAfrica1. Hiyo si issue kubwa. Issue kubwa sasa ni good news. Good news ya kwamba very soon we'll be airing this live. So wakati tukiendelea na mijadala zetu hapa kwa studio, wewe pia utakuwa na ile chance ya kuongea na sisi moja kwa moja, so that tuwe tunapitia hizi vitu na tunasonga kwa pamoja, discussion zetu zibambe zaidi. Sio ni kitu fiti hiyo, naona ni kitu fresh sana. Najua of course you are bringing in your comments and of course tutazipitia tu kwa uzuri tu sana. Leo kwa bahati mbaya sijapata maji hapa, lakini hiyo haizuru. Yeah. So 2023 imefika. Ni mipango gani yenye tuko nayo tena? Ni mipango gani yenye tuko nayo? Uongozi ndio huu tuko nao, tunasonga songa nao hivyo. Tukiona tu vile maisha itasonga. Kuna kitu hapa najaribu kukumbuka, lakini ni kama inapotea. But let us do this. Eh? Of course in leadership kuna vitu nyingi ambazo tunatakiwa kuwa nazo serious. Kitu ya kwanza, most of us tumezoea after 5 years tunajua kuna campaign. So kuna wale wasee wenye wanajua campaign ni time ya kumake, si ni hivyo, kumake do. Unajua, hapa nikipata camp ya governor, nikipata camp ya president, mimi nishaomoka. But do we really know ni kitu gani ambacho tunafuata wakati ule wa uchaguzi? Do we know? Because for the first time, sijui niseme by the way, hata si for the first time, I think in 2022 the elections turnout basically ilikuwa poor, ambao I think most likely hatujui exactly ni nini tunafanya ikifika time ya uchaguzi. So do we really know kwa nini we voted in for a president, ama why do we have these elections? Why do we have to have sijui MCA nani nani? Kwa nini tukuwe nao? Kuna vitu zenye tunatakiwa tujue, by the way, kwa sababu uongozi si kitu hivi hivi, and that's why nimesema hapo nyuma, there is no way that tutaketi hapa tuseme mimi yule mwenye nilichagua kuchaguliwa, so I'm waiting for the next 5 years. Hiyo kitu hai make sense. It doesn't make sense. So one thing again, because mwaka bado ni mpya, na of course unajua viongozi, just we thank God for wale leaders wenye tayari washachapa hatua. Of course you know the president venye amepiga makazi mengi, governors wetu mnaona venye wamepiga, wabunge, yani tuseme viongozi wetu wamechapa mahatua, though at some point walikuwa tunajua okay wanajipanga because hizi ni siku za kwanza kwanza, but at least tayari kuna vitu zenye washafanya. But apart from hiyo, sisi kama wananchi tunatakiwa kuwa na information mzuri, tujipackage vizuri kwamba mimi nimechagua hawa watu, hawa watu wanatakiwa kufanya A, B, C, D. You should know all their responsibilities. And at some point naweza sema I liked the way wale MCAs wa kule venye, but the problem is ni MCAs. But if of course kama unaweza jua zile responsibilities na ukiona ana fail any of the leaders mwenye mmemchagua, the constitution allows us kumtoa. And I think that's why the MCAs kule waliamua tu wacha wajaribu kuexercise hiyo kitu. Sema tu shida ilitokea kwa the MCAs, which in this case the power is wazungu wanasema bestowed kwa wananchi wenyewe ambao ni sisi. Sisi ndio tuko na power ya kuweka viongozi, sisi ndio tuko na power ya kuwaondoa, but hatuwezi watoa kama hatujui hata wanatakiwa kufanya nini. So now that nilikuwa nasema, now that mwaka sahii ndio unaanza, kitu ya kwanza yenye tunatakiwa kujua apart from the manifesto zenye tumetaja, let us actually try and understand what are the responsibilities of the president, the governor, the women rep, the senators, the member of parliament, MCAs. Ndio isifikia time tuanze kucheki tuseme serikali yote imefail. There is no way that utatuambia serikali imefail. Tujaribu kuangalia the facts.
Because tukijua, okay, hii ni responsibility ya huyu, but inakaa kidogo haijafikia ile malengo yetu ama chenye tulikuwa tunataka, at least we'll be in a position maybe kumuita, kukaa na yeye, ama to follow zile procedures zenye zinatakiwa, the relevant authorities, tuambie, we think hapa kuna kitu haifanyiki poa. But lazima tuwe tumejua responsibility, lazima tuwe tunajua zile manifesto zilikuwa zinasemaje. So tunaiweka hali ya kwamba we cannot just go ahead na kuanza kusema vitu zenye hazi exist, unacheki? So tunajiweka hali ya kwamba we are very much informed. That thing is very important. Na unajua huu mwaka venye tu tumeanza, ni kitu muhimu ya kwamba sahii tufuatilie, ndio tujue wakati tunataka kumake any step, any step, tujue what exactly we are up to. Last, wewe kama mwananchi pia unatakiwa kujua ni kitu gani wewe mwenyewe unatakiwa kufanya. Responsibilities, tujaribu. Huu mwaka ni mwaka wa kuupgrade, tu upgrade hata rights zetu tuwe tunazijua. Unajua kuna kwengine tunaona kama tunafinyiliwa, alafu tunasema, "Ah, namuombea Mungu, sijui namwachia Mungu," vitu nyingi. It's another year yenye tunatakiwa tusome vitu, mambo mawili matatu. Let us understand these things. There's no way that tutakuwa tukikaa na viongozi, we are looking at them as politicians kila time badala ya kuwaona kama viongozi. You see, wakati wa campaign uliisha, so now politics kidogo zinakaa kando, isipokuwa ni lazima tupige politics kiasi ndio tuweze kudevelop, si ni hivyo? Lakini tuhakikishe pia tunaangalia the leadership part, ndio sasa tusiende more of politics, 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 tuharibu hizi maneno, na it's still early. Unajua life yetu sahii tunaiangalia kidogo, tuipange vizuri, and shida hata si life yetu. Unajua kuna sisi wengine wenye tuko tu sawa, tunajua hiyo life yenye imefika ni sisi na hiyo tunapelekana, inatupeleka, tunaipeleka. But now remember kuna generations zenye zinakam, so ni lazima tuwaweke background fiti. Kama wale wenye walikuwa mbele zetu tunacheki maybe hawakuwa informed, hawakuwa wanajua chenye wanafanya. It's our time now, let us get in the information ambayo tunatakiwa kukuwa nayo, na tuhakikishe tuna explore opportunities zote during these 5 years. Hii kitu inatakiwa kuanza sahii. We will be very very happy kusikia some of us ama all of us if possible tumefuatilia hizi vitu na tumeanza kuwa na umuhimu wa kuwa na hiyo information, umuhimu wa kufuatilia the leadership roles za hao watu, na pia kujua roles zetu sisi kama citizens, ndio tuone vile hii maisha inaweza songa poa. Sio naona ni kitu fiti. Before nitoke studio, I have to remind you again, very soon tumesema we are going to start the live sessions, so you'll always be getting us live on YouTube at Vito Africa. You'll be getting us using your Facebook accounts. We have a Facebook page, by the way, inaitwa Vito Africa, and of course pale Twitter we are using @VitoAfrica1. Kindly to follow, subscribe kule kwa kusubscribe, pata hii information yote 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 kabisa, and I believe kuna growth inakuja hapo na tunasonga mbele vizuri. Until next time, nimekuwa wako Emmanuel Gona. Bye.